Wako ukimsomesha shule akifaulu akipata kazi, unatakiwa umwekee birthday. Sasa hii ilikuwa birthday ya kiroho, kwa sababu tulikuwa tunatoka jasho, wanasema mgumba, hazai, tasa, matusi yote. Sasa leo Bwana amemkumbuka. Ndio maana amechukua dakika hizo chache kwa sababu ya vita yake ilikuwa sio rahisi. Ndio maana nimesema kila unachokiona mashujaa wameshinda, maana yake kulikuwa si rahisi. Mungu akubariki sana mwanangu. Hebu tupe maiki kidogo aongee kidogo, alafu tutachukua. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina sababu ya kumshukuru Mungu.
Bwana mama mmoja hajawa naye hapo. Aongezeke mwingine pale.
Maana aliponitoa
Wewe unaona nashinda, hebu simama, simama nyuma. Ah, sasa
mpaka nimefikia siku ya leo ni neema ya Mungu.
huo ni upako, anaweza kaanguka.
Nimepitia mapito mengi, lakini namshukuru Mungu.
Mwanangu.
Walisema sitazaa. Hata muda mwingine ndoa yangu ilikuwa ipo hatarini. Hata ndugu wa karibu, kuna wengi walisema kwamba mimi sina kizazi, ni mgumba. Lakini namshukuru Mungu na mchungaji. Kuna kipindi nilipitia mapito magumu, hata kiogopa ningekufa, lakini mchungaji alinitia moyo. Kila siku alikuwa akinitia moyo akisema, mwanangu, hili ni dogo kwa Mungu. Lakini namshukuru Mungu, siku isiyojulikana, siku isiyotarajiwa, na mimi leo naitwa mama. Bwana asifiwe. Ni mengi nikisema nieleze, naweza nikachukua dakika nyingi sana. Mapito niliyopitia, hata nilipobeba mimba. Kabla ya kubeba mimba, nilienda hospitali wakaniambia nina uvimbe kwenye kizazi, siwezi kuzaa hadi ule uvimbe niende nikafanyiwe operation. Namshangaa Mungu, nikaja kumwambia baba, baba, nimeambiwa nina uvimbe. Akaja akaniombea akasema huo uvimbe na ugeuze uwe mimba.
Yametoka machozi kidogo sababu na mimi ni mzazi wa kiroho. Unasema kwamba ulikuwa una uvimbe.
Ulienda kupima akasema una uvimbe. Ongeza sauti mwanangu, hata kama unashindwa. Walisema una uvimbe baada ya kwenda kupima.
Ndio.
Baada ya kusema una uvimbe ukaja kwa mchungaji ukasemaje?
Nikamwambia baba, nimeenda kupima nimeambiwa nina uvimbe. Mchungaji ukaniambia au ukaniombea, ukaniambia tunaugeuza huu uvimbe iwe ni mimba. Nilipokaa nikaenda kupima tena nikaambiwa ni mimba, sio uvimbe.
Pigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Ongeza makofi ya raha ya Yesu. Amen. Kwa ajili ya muda wetu siku nyingine atajipanga kuja kushuhudia vizuri, sawa eh? Lakini ameliza watu. Nimeona wengine huko kwenye moyo wamelia kwa sababu anajua mapito ya binti. Na mapito kama kuna mwingine anapitia hayo, na wewe ushindi huu upokea kwa jina la Yesu. Mnanielewa eh? Pokea nini? Watu walimwambia kwa mganga, sio wengine wakasema hoja, wakasema labda sio mchungaji Jackson, labda nini, hebu maliza hapo.
Kuna wengine wakasema hivi, mbona kuna watu umesema wanaenda wanapokea miujiza pale kwa mchungaji Jackson, wewe upo hapo toka mwanzoni, wewe ni mzao wa hapo, mbona haujapata mimba?
Watu.
Ikawa ni hivyo.
Ikawa ni hivyo. Mungu akubariki sana. Pigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Hebu tumuombee kwa moyo wote kupitia huyu binti na wengine huko wapokee upako wanaotaka watoto. Geukia huko mwanangu.